Nilikuwa kwa mganga na ikasemekana kuna shida kidogo.
Eh, eh,
Wazazi wangu walikuwanga wamekufa wakaniachia laana.
mm,
Sasa mimi kuna kitu moja waliniambia tu mtu mwenye nitapatana naye wa kwanza nikimguza tu na kitambaa, laana zangu zitakuwa zimefanya nini, na nikapewa hii kitambaa, laana zangu zitakuwa zimeisha.
mm, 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 mm.
Sasa na wewe ndio naona kama nimepatana nawe kwa wa kwanza.
Naifanya aje sasa?
Niliambiwa mwenye nitaguza tu na hii kitambaa, laana zangu zitakuwa zimenitoka, vitu zangu nilikuwa nimefanya nafanya zote zimetoka na nitakuwa nimeondoka, niko free sasa.
Eh, eh, eh. Uko free.
Sasa mimi naona kama nikikuguza tu na hii kitambaa, naona kama hiyo mambo itakuwa imefanya nini, itakuwa imeniondokea.
Eh. Sasa ukiniguza na hiyo, sasa mimi si mtumishi. Unajua unafaa uenda kwa mchungaji. Eh, mtu ambaye ni mchungaji, anajua kutoa mapepo.
Ndio itatoka.
Eh, kuzio unajua sasa mtu wa kawaida, sasa unajua utakuwa umetoa shida kwako umempatia.
Na sasa Oh, sasa mimi juu mimi nilikuwa nimeambiwa tu nikitoa hivi mara moja hii kitambaa nikigusisha tu mtu hivi, hiyo nini itakuwa imeniondoka kabisa na nitakuwa niko free kabisa.
Eh, eh, utakuwa uko free.
Sijui kama unaonaje?
Sasa ni kama kukuelekeza au kukuelekeza kwa njia ya hekima.
Hapana, si mimi nilikuwa nataka nione tu kama nikikuguza hiyo mambo nilikuwa niko free tu hivyo.
Eh. Ah, si uko ready mimi.
Wacha tu nikuguze tu bro, nikuguze tu bro. Bro, mbona unakimbia?
Oh, you are tall but not too tall.
Ah, ni venye nimekanyanga kama we babe.
Hey.
Si ati nini?
Babe, mi nikikuona nasikianga moyo wangu umeisha.
Aki pia mimi nakuwaga nimefurahia.
Yaani ile kukupenda na kupenda hata sijui niseme nini.
Aki asante. Kwa maana nakwambianga sijaipata mwingine wa kunipenda kama wewe.
Nakwambia mali safi ni yangu.
Eh, aki imagine mimi na
Mi najifeel yani hakuna mwanaume alipata mali safi kama mimi. Kama yuko akuje atuonyeshe.
Aki asante babe. By the way, mi ushukuru venye unanipenda.
Eh.
We?
Use everything.
Aki asante babe.
Mi nakupenda.
Aki I know, I know.
Oh, nakupenda, nakupenda, my darling, nakupenda, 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 my darling, nakupenda.
Aki babe, aki babe wacha kunifanya ni shy. Aki asante. Aki asante.
Hey, hey, yeah.
Oh. Asante babe.
Hey, yeah, yeah, yeah.
Oh. Aki asante babe. Aki sijaipata boy mpoa ka wewe.
Babe.
Huyu nani anakuita babe?
Nini mnafanya hapa?
Nashanga huyu ni nani pia mimi?
Babe, siwe ni babe wangu. Nini mnafanya?
Mbona okay, shida yako ni nini?
Nini mnafanya na huyu?
Unanibeb okay, mimi ni hata nakujua. Tuanze hapo.
Unataka kuniruka, unataka kuniruka babe, unataka kuniruka.
Babe, shida yako ni nini?
Unataka kuniruka. Na wewe ni nani kwanza eh? Unajua ni babe yangu huyo?
Wewe ni nani unatoka huko unakuja kutetesha watu?
Unajua huyu ni girlfriend yangu bana.
Unapata watu wako mapenzi.
Huyu ni girlfriend yangu bana.
Girlfriend yako wapi?
Hebu achaneni mikono.
Be, ni
Achaneni mikono, achaneni
Wewe kuja
nini?
mikono.
hapa bana wewe. Wewe
Achaneni.
Achaneni mikono.
ni nini bana?
Wacheni vita.
Wewe ni nini bana?
Nitakuchapa wewe.
Wewe ndo wewe nini nini?
Wacheni vita. Wacheni vita. Ni
Nitakuchapa wewe.
Nini?
nini? Ni nini?
Nini?
Ni nini mko na vita?
Nini?
Nitakuchapa.
Wewe.
Ni nini? Ni nini?
Wewe.
Hey, wacheni vita. Ni nini? Sina wafanya mwache kupigana. Wacheni vita. Hey, goja. I mean, mnataka kupigana? Ah, mnataka kupigana?
Eh, mimi nitatandika huyu jamaa.
Mnataka kupigana?
Mimi nitawekelea huyu jamaa.
Mnataka kupigana? Haya, piganeni, mwenye atashinda ni wangu. Katambe, twende kazi.
Babe, hata unasema tupigane.
Wacha kunibeba, piganeni.
Hata unasema tupigane.
Hapa hakuna bebu wangu, piganeni.
Tena hakuna bibi wako.
Mwenye atashinda ndiye wangu.
Mwenye atashinda.
Eh, eh.
Mwenye atashinda.
Mwenye atashinda ndo wangu.
Mwenye atashinda, si ndivyo?
Eh, mwenye atashinda ndo wangu.
Mwenye anashinda.
Eh, mwenye anashinda. Ehe, ehe, ehe. Twende kazi. Ehe. Sasa wewe ndo ulikuwa unipiganie. Eh?
Acha nikuonyeshe. Nikuonyeshe venye natandika hii nyanga.
Eh? Eh, mwenye atashinda.
Hakuna cha kupiga tumbo. Wewe unanipiga tumbo.
Eh, wewe mwanaume ananga hiyo.
Unanipiga.
Jitetee, jitetee. Aya, hadi mnaumana. Haya, ni nini?
Unaumana.
Haya, bado hatujapata mshindi.
Endeleeni, continue. Endelea. Siwezi enda na mwanaume mwoga kwa nyumba yangu mimi. Tuendelee.
Ataniua!
Wacha kutunyambia. Kama uwezani vita enda.
Kama ni mapenzi wacha.
Oh, mmeshindwa?
Ah, enda na
Haya. Tufanye hivi, nyinyi wawili mtafute wanawake wenye wanataka wanaume wenye hawana nguvu. Achana na mimi.
Babe,
Si umeshindwa?
Kwenda huko nyuma.
mimi nimeshinda babe.
We.
Ah, umeshinda nini?
Nimeshinda.
Unatunyambia hapa kama mwanamke?
Usisikize, hii ni malaya hii. Hii ni malaya hii.
Aya, aya.
Hii.
Haya, ni sawa, endeni. Nisijaribu kukuona kwa maisha yangu, umesikia?
Kwenda huko.
Hebu tuende babe.
Babe, siona vile nimemtandika. Hiyo umbo imenitandika ya tumbo.
Na mbona ulikuwa unanyamba kama mwanamke?
Unajua ilikuwa imenishika kabisa bwana.
Na mbona ulikuwa unamuuma kama mwanamke?
Alikuwa amenishika. Imagine mtu akikutandika ya tumbo na tulikuwa tumesikizana tusipigane ya tumbo.
Lakini tu nakupenda. Sikia vile nasema, lakini tu nakupenda, twende, si ndio? Achana hiyo ng'ombe.
Nishike hivi, nishike pande ingine.
Aje hivi.
Eh.
Sawa, twende.
Eh.
Eh.
Ah, yes, karibuni.
Asante.
Daktari.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Tumekuja kutembea.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Daktari, si sindano saa hii.
Ah, hatudungi sindano, hii ni ya mgonjwa mwingine atakuja.
Oh.
Ehe.
Sasa niko na shida vile unatuona hapa, huyu ni girlfriend yako.
Eh. Na kijana umechagua mali safi. Okay. Yes, yes, yes.
Najuanga kuchagua daktari.
Okay, okay. Ehe.
Hata vile unaona alinipendanga.
Eh. Ehe.
Sasa najua sisi tunatakanga tukue wa true.
Ehe.
Tukue wa true.
Kweli.
Tutakangi kufichana maneno. Sasa mimi vile nilipata huyu my new girlfriend, nikasema kwanza tupime kwanza, tupimwe.
Mpime. Na kijana, mbona naona kama nakukumbuka?
Hapana, si mimi.
Si wewe ulikuwa hapa last night, last week?
Last week?
Eh.
Hapana, sio mimi.
Kijana.
Kwani ashawahi kuja hapa daktari tena?
Kijana.
Eh?
Si ni wewe unaitwa Victor Shimelemende? Si ni wewe?
Eh?
Wewe si ni Victor Shimelemende?
Babe, kwa hivyo unakujanga hiyo hospitali.
Eh.
Nikuulize, ulishapona gonoria?
Eh. Hey, mwadhani.
Si hata
Babe, angalia daktari, acha kushinda ukisema mwadhani. Ehe, sema.
ulipona ile gonoria nilikupea dawa last week?
Ehe, alikuwa hapa na gonorrhea. Si ananiambia ni virgin. Ndio maana anasema ananishuku mimi tukuje tupime ukimwi.
Kijana. Aya, aya.
Wewe wakaswende, angalia hii side. Ehe, daktari.
Ngoja. Ulipona gonoria? Na kaswende nayo?
Na si uangalie juu. Angalia daktari, ehe.
Nyinyi ndio mnaharibu wasichana wa watu nyinyi, eh?
Ni nini unajifanya? Kwani ushakuwa bubu? Umekuwa bubu?
Pep, pep, pep.
Wacha kunibabe, wacha kunibabe.
Hapana, daktari ananifananisha.
Kwani umekuwa bubu?
Nikuulize, mumeshalala na yeye tayari?
Daktari ananifananisha.
Bado ndo maana tumekuja hapa, anasema ananishuku mimi.
Ah, umefanya vizuri, umefanya vizuri.
Kwa hivyo ako na kaswende
Na gonoria.
Daktari anadanganya.
na syphilis.
Daktari anadanganya.
Daktari, kwani ana confuse na mtu?
Sio mimi, sio mimi babe. Mimi hata sijai kuja hapa.
Kwani hiyo jina ni ya nani?
Sijai kuja hapa.
Shimelemende ni huyu.
Na ni nini?
Sio mimi. Hiyo shimeremende, hiyo ya mwisho sio yangu.
Hey, kwa hivyo hii kitu yako umekuwa ukipeana kila mahali, si ndio? Eh?
Hapana, huyu daktari ni kama hataki.
Ah, nakuuliza.
Daktari hataki tupendane na wewe.
We, nataka wagonjwa wako serious.
Daktari ana shida.
Endeni mkasoti mambo yenu huko.
Kwa hivyo
Endeni mkasoti mambo yenu huko.
Daktari,
wacha hata kunifuata juu wewe na kaswende yako.
daktari hataki tupendane na wewe. Daktari hataki tupendane na wewe.
Wewe enda wewe. Hebu niache.
Cut.
Halo?
Kwani uko?
Nimeshafika.
Mimi nakupigia na hushiki.
Hapana.
Haya basi mimi nimefika tao.
Panaitwa aje?
Hapa East West Arcade.
East West. Oh, East West.
Eh, East West Arcade.
Tupatane hapo.
Nikute hapo. Nimesimama hapa tu sahi sahi.
Sawa sawa, nakuja saa hii. Ningojee tu hapo. Sawa. Na huyu kwani amefika tu mbele yangu bwana. Si mtu anaendanga pole pole. Na akienda mbio alafu akongwe na gari. Nimefika.
Ni wewe.
Hapo.
Ni wewe. Ni wewe.
Namna gani? Kwani unijui tena? Kwani umenibadilika tena, umenikauka tena, kwani nakaaje? Pep.
Huyu ni wewe.
Sio ni mimi, sio ni mimi, sio ni DMK.
Huyu. Wewe.
Si ni mimi.
Hai, hapana.
Namna gani? Sio ndio pepe yangu.
Ah ah.
Si uliniambia unanipenda.
Mimi.
Eh, si uliniambia unanipenda.
Mimi niliambia mtu mwingine si wewe.
Kwa Facebook ulinitumia aje?
Wewe.
Ndio kaniambia unataka sana kuniona. Sasa hii hutaki kuniona, nakuja nataka kusalimia, nataka kunitoroka.
DMK ni wewe.
Ni mimi.
Hai, hapana.
Angalia ni mimi.
Umetoka sasa wapi huku?
Hebu nione vile nakaa.
Umetoka wapi?
Si nimetoka nyumbani.
Hai, hapana.
Nimetoka nyumbani sasa hivi.
Ukiwa hivi?
Si ndio si umenipigia simu kaniambia tupatane tao.
Hapana.
Hata si ndio nimemaliza kuoga alafu ndio nikakuja.
Wewe hapana.
Eh? Usinikatae babe tafadhali. Tafadhali. Angalia. Hai, babe. Hai, please, please. Nakwambianga, ni pepo. Si unaona? Si unaona? Ile smile ilikuwa nilipatia kwa Facebook, si ndio hiyo?
Usinitwange na mapenzi tafadhali. Sitaki kutwangwa na mapenzi tafadhali.
Vile unipenda pale ndio nipenda mpaka saa hii pepo. Unipenda pale unipenda mpaka saa hizi.
Hey, wewe sijui kama ni kuwa.
Usinione hivi nikiwa hivi, usinione hivi nikiwa hivi. Mimi niko. Mimi niko na vitu. Niko na vitu. Niko. Nitakutengeneza na mapenzi mzuri. Unaona vile unakaa? Eh?
Ungejitwanga kwanza nayo.
Kwani sijajitwanga?
Hujajitwanga bado.
Wacha kuniona hivi saa hizi. Nyumbani kuna zingine mzuri nyumbani. Hata hiyo yenye umevaa hii saa hii utaenda kubadilisha upate ingine.
Hebu tuende kwa nyumba wasinione hivi. Watu watashangaa.
Wanashangaa kwa nini?
Ai, watashangaa.
Hawawezi wakashangaa.
Watashangaa.
Kwani mtu akitembea na mtu yake ni vibaya?
Ukiwa hivi, mimi nikiwa hivi, wewe ukiwa hivi.
Sio ni mtu wangu.
Hapana.
Sio ni mtu wangu.
Kwa leo hapana. Twende tu hivi, twende kwa nyumba watu wasinione. Tafadhali.
Na kai nasikia njaa pepe. Nimeanza kusikia njaa.
Njaa tena.
Naanza kusikia njaa. Yaani nitoka kwa nyumba sikuwa nimekula. Unipigia simu nikatoka haraka sikuwa nimekula.
Eh?
Sikuwa nimetoka haraka sikuwa nimekula.
Twende basi kwa nyumba kwanza ukakule. Twende.
Hapana, nilikuwa nimebeba chakula.
Nini ya?
Nilikuwa nimekuja na ugali yangu.
Ah, ugali tena.
Eh.
Kama tuendi kwa nyumba mimi sitaweza.
Si ulipigia simu alafu nikatoka kwa nyumba haraka.
Siendi.
Nilikuwa nataka nikule chakula kwa nyumba alafu nikifika huko huko umeenda.
Tunatembea nayo ukikula ugali. Hapana.
Hapana. Mimi lazima nikule. Mimi unatengojea lazima nikule kwanza.
Umetoka wapi na kisiagi?
Si kisiagi nimesema ni ugali. Siwezi unataka nikae njaa alafu tuende hivyo nikianguka kwa barabara. Niliona sitakulia kwa nyumba kwa sababu naona ningekuweka sana. Alafu nipate kama umeenda.
Sasa hiyo nini umekuja? Hiyo nini umekuja nayo?
Si nimekuja na ugali yangu.
Ugali kutoka wapi?
Si nimebeba kutoka kwa nyumba. Unafikiria mimi nataka nikulie kwa nyumba alafu nipate kama umeenda. Na ugali singewacha kwa nyumba bwana. Kwa ugali niwacha kwa nyumba.
Ugali umetoka. Hai.
Sasa hii tunakula ugali bwana. Nini? Hata ukaa mbali.
Ngoja kwanza, ngoja.
Hata ukaa mbali, babe.
Ugali umetoa wapi? Kwanza iko wapi mboga? Hata kuku, hata ama kuku.
Mboga nimesahau kwa nyumba. Lakini mboga ilikuwa kidogo tu ingetutosha mimi na wewe.
Ukoona ukuje nayo huku Nairobi?
Sasa nikule ugali, tukifika kwa nyumba utaona utakula ugali na mboga.
Mbona ukula nayo chai huko? Nani?
Wewe. Mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Kwanza he. Na nimekaa tu hapa.
Kwambia ni tamu. Kaa kidogo.
Eh?
Kaa kidogo.
Baki kidogo babe.
Hapana, hapana.
Baki kidogo.
Hata umenichokesha. Wewe si
Sana nakuchokesha.
Hata
Si uliniambia umenipe, si uliniambia unanipenda.
Nani?
Si pale kwa Facebook uniambia unanipenda.
Mimi?
Eh.
Wewe?
Eh.
Sasa hata sikupendi. Wewe hata sikujui ni nani?
Unanipenda. Sasa siku ile nitakuja kupata si wacha kusema hivyo.
Hapana.
Yes, hata bana, ngoja bana. Ngoja sasa mpaka hata bana. Ngoja kidogo bana.
Usinifuate.
Kwa nini?
Usinifuate.
Sema nipende. Ngoja.
Yaje?
Guys, as you can see, hii ni maembe yenye niko nayo hapa and I have been doing investigation. Nimekuwa nikifanya uchunguzi kabisa kiundani na nimeona ya kwamba nimeweza fika mwisho wa uchunguzi wangu, na ndiposa niko hapa siku ya leo pia wewe niweze kukufundisha kitu siku ya leo. Nataka unishike vizuri kabisa, utege masikio yako vizuri kabisa. Najua utajifunza kitu kwa hii kitu ambayo nataka kufanya siku ya leo. Nimekuwa nikifanya investigation yangu kuhusu ni kwa nini maembe inaweza kaa muda mrefu bila kuharibika. Nataka unishike vizuri sana. Ama ni njia gani unaweza kutumia ndiposa maembe ikae muda mrefu bila kufanya nini? Bila kuharibika. Kitu ya kwanza, lazima ukuwe na maembe yenye imeiva. Unishike vizuri kabisa. Maembe yenye imeiva kama hii yenye niko nayo hapa, jinsi unavyoona, imeiva vizuri kabisa. Hakikisha imeiva vizuri kabisa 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 hiyo maembe. Na ukiangalia kwa hii maembe, na nitaikata pande ya ndani pia ukaweza kuangalia na utaona ni kwa nini. Kwa hivyo fuatilia step by step. Niko na kisu hapa, nataka tuangalie step by step. Make sure hakuna step umekosa hata moja. Kitu ya kwanza, wacha tukate hapo ndani ya hiyo maembe uone vile inakaa. Tunaikata hivyo vizuri, tunaikata hivyo vizuri ndani ndani, ndio hiyo vile inakaa. Pande ya ndani unaona vile imeiva, imeiva vizuri kabisa pande ya ndani, imeiva vizuri kabisa, imeiva vizuri kabisa pande ya ndani. Hii ukiona imeiva vizuri hivi pande ya ndani, wengi watasema labda itaharibika haraka, lakini kuna njia moja ambayo nataka uweze kunishika vizuri ya kufanya hii maembe ikae muda bila kuharibika. Nataka ujue vizuri kabisa hii maembe ndiposa iweze kukaa muda mrefu. Wacha nitumie yenye iko hapa, ndiposa iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Kitu ya kwanza, make sure vile umeikata hivyo, umeitengeneza vizuri kabisa. Unaitengeneza hivyo two pieces tudogo. Make sure umekata pieces tudogo kabisa, two pieces tudogo kabisa, tudogo tudogo tudogo, hivyo vile ninaikata, hivyo vile ninaikata two piece tudogo kabisa. Make sure ni two piece tudogo kabisa hivyo. Good, two piece tudogo hivyo. Najua wengi hawajajifunza kitu kama hii na ni kitu ya muhimu zaidi. Mostly kama unanunua maembe yako kwa soko alafu unakuja nayo nyumbani, ni vizuri sana unajifunza vitu zingine kama hizi. Ukishachukua, unaona vile nimekata two pieces tudogo tudogo kama utu tudogo tudogo hivi. Chukua hayo maembe kapisi kamoja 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 kamoja, make sure kapisi kama haka umekakula. Kula zote ziishe. Make sure hizo pieces zote zenye umekata umekula zote, zimefanya nini? Zimeisha kabisa. Usibakishe hata moja. Kula zote mpaka ziishe. Hivyo tu. Ni tamu.
Zote ziishe, usibakishe hata moja. Hivyo. Ukishamaliza kukula zote hivyo, wacha tu zikae hapo kwa tumbo. Haziwezi haribika zikiwa hapo kwa tumbo. Asante sana kwa muda wako.
Babe. Mbona unaniangalia vibaya?
Hakuna ubaya.
Okay, hata uniangalie vibaya sitaacha kukuambia kitu yenye nilikuwa nataka kukuambia. Fridge ulisema utaleta lini?
Si fridge nilikwambia nikipata pesa nitakuletea.
Kwani unapatanga pesa lini?
Si ni juzi tu nimekununulia TV babe.
Sasa okay, like kubuy TV naingilia na wapi na fridge?
Kwani hata kama unafanya kazi hizo pesa unaweza kuwa unazitoa wapi mara moja? Juzi nimenunua TV juzi.
Kwani kazi yako ni gani?
Unataka nifanye nini nyingine?
Okay, Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unajua fridge ni pesa ngapi?
CJ amenunulia bibi yake kila kitu, wako na fridge 62 inch, kiti. Okay, like na wewe kazi yako
Let me ask you this question please. Mbona unajicompare na watu wale wengine?
Kujicompare. Okay, like kwani tunastahili kuishi life bila competitors?
Hebu nikuulize, yani mbona umekuwa ukinipressurize hivyo kila wakati nikikuletea hii unataka hii ingine? Eh? Nikikuletea hii na mimi unajua tu vizuri mimi nalipangwa mwisho wa mwezi.
Si niishi soft life.
Na hata nikilipa mwisho wa mwezi lazima nikufanyie kitu. Hmm?
Lazima niishi soft life. Kwani unaanga marupurupu kwa job yako?
Sasa hebu niulize. Marupurupu si unajua kama mimi huwa nalipangwa monthly. Eh?
Okay, lakini in a real sense unataka niishi maisha asivu niko ushago.
Sasa unataka tufanye namna gani? God akitubless siku moja tukipata kazi yenye iko na domo, tutakuwa tunajua venye tutafanya.
Mi nayo kublessiwa.
Lakini kama utakuwa unanipeleka mbio kama sijui ni kama baiskeli ya kuibiwa, tutakuwa tunakaa aje?
Mi hakuna stori za baiskeli kuibiwa, but just notice. Weekend nataka fridge, la sivyo narudi kwetu.
Sawa, haina shida, lakini ujue nataka kukwambia kitu moja.
Yeah, juu mimi okay, tutakuwa tukikula chakula zinaisha one day kama nguruwe.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Like aje sasa? Okay, TV tunaona hata watu nusu.
Na mimi nataka kukwambia kitu moja. Wewe unafanya kazi yako?
Na sijakataa, kwani kazi ya mwanaume kwa kazi ni kwa nyumba ni kazi gani?
Unafanya kazi. Okay, ni siku gani umewahi kuja ukaniambia ati babe mimi leo nimekusurprise na hii? Umewahi kuja kuniambia hivyo?
Wow, si kazi ya mwanaume.
Kila siku wewe ukiamka, babe nataka TV, ukiamka nataka fridge, ukiamka nataka kiatu mpya, ukiamka nataka kofi. Siasa nitakuwa nafanya aje tafadhali?
Na mimi nakwambia si kazi ya mwanamke kubuy vitu za nyumba, period.
Hata kama sio hivyo, sijakataa, lakini pia inafaa mna consider wanaume saa zingine.
Hehe.
Sio kila wakati kila wakati unani pressurize kila wakati.
Tunakuconsider na base gani? Okay, wafanya hivi, haya, hadi unanikilikia.
Ah, hata wewe saa zingine unaninia hapa hivi. Ah.
Wow.
Hiyo umenifikisha mwisho.
Na mimi nakuuliza hadi unanikilikia.
Umenifikia mwisho. Acha nikwambia umenifikisha mwisho.
Sasa kufikishwa mwisho yako aini.
The last 7 months zenye tumekuwa, yani last 7 months hakuna hata saving niko nayo kwa account yangu.
Hu, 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 hu.
Ni kila pesa ikiingia kwa account hivi unataka lazima inafanya kitu. Mimi hata saizi kwa account sina hata kitu kwa sababu yako.
Sasa
And even you can't see that.
let me tell you, kazi ya mwanaume ni kujipanga. Unaona venye CJ amejipanga na maisha yake? Unaona venye anaishi soft life?
Anajipanga kwa sababu anajua kutumia ile pesa yenye anapata.
Na ndo nakwambia, unaona venye anaishi soft life na bibi yake. That is the life I want.
So fanya hivi.
Just know that. Ah, no, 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 sitaki kusikia anything else. Period.
Kama so unataka kunipeleka hivyo, si ndio?
Si kukupeleka hivyo. Okay, like unataka niishi aje pia mimi?
Unataka kunipeleka hivyo? So fanya hivi, haina shida. Kama unataka hiyo, haina shida, but you'll get it from another person, not me. Mi penye nimefika ni kama hasa maisha imenifika mwisho na sikudanganyi, there's no problem.
Wow.
Kama unataka hivyo utakuja kuipata ndio, but from another person, not me. Hivyo ndio mimi naweza tu kukuambia.
Oh, so you are not ready to provide for me. Wapi? After kuniambia ameenda kujisaidia. Yaani fridge ni kitu ya kufanya mtu apatwe na stress. 62 inches TV ni kitu ya kufanya mtu apatwe na stress. Kuchenjiwa gari ni kitu ya kufanya mtu apatwe na stress. Huh? Yaani vitu ndogo zinafanya mtu ashinde hapa alienda kujisaidia akaenda wapi juu? Amekawia sana sana sana. Hii kichaka sasa hata hapa ni wapi sasa? Tutamtoa wapi? Haya. Hii ndo ulikuja kujisaidia? Babe. Unafanya nini?
Acha nijinyonge tu mara moja juu nimeona hiyo maisha sioni kama nitaendelea nayo tena.
62 inches ni kitu ya kufanya mtu ajinyonge.
Acha nijinyonge mara moja.
Ati ujinyonge mara kwanza hata nikusaidia hata kujistress. Wataka kutaitaniwa wapi?
Ya? Kuja nipime yenye inakutosha by the way. Unataka nikunyongea wapi? Hapo. Wacha nikufungie. Acha kujistress, acha kujipea kibarua. Ni nini babe? Hapa pako sawa. Wacha nikukazie hapa juu. Hata mimi nataka uniondokee.
Wewe unaninyonga babe.
Ni nini? Si unataka kukufa? Ah ah.
Wacha nijimalizie mwenyewe.
Si hata mimi nataka kukusaidia.
Wacha nijimalizie mwenyewe. Unaninyonga, unaninyonga eh.
Si unataka kujiua? Si wacha nikusaidie. Ni nini?
Wacha nijinyonge mwenyewe.
Yes, nataka kukusaidia.
Umekuwa ukinipressurize kila mahali, eh? Nikikununulia hii unataka kununulia ile nyingine.
Na mimi nakuuliza.
Juzi nimekununulia TV ya 14 inches. Unaniambia unataka ya 21 inches.
Sasa aya. Hebu wacha na mimi we na nani?
Hiyo ndio maisha tunakaa nayo.
Wacha nikusaidie kujinyonga.
Wacha unaniumiza.
Ni nini? Si unataka kukufa?
Wacha nikufe mwenyewe.
Na si wache nikusaidie. Ni aya, tunabishania hadi kifo yako.
Si umepata nikitaka kujinyonga mwenyewe? Si umepata nikitaka kujinyonga mimi mwenyewe? Eh? Si umepata nikitaka kujinyonga mimi mwenyewe?
Tunabishania kifo yako. Wacha nikusaidie.
Eh?
Wacha nikusaidie. Wachilia. Si unataka kujiua?
Wewe achana nayo, utaniumia, utaniua.
Si unataka kujiua?
Achana nayo, nitajua mwenyewe.
Si wache.
Unaniumiza, unaniumiza babe.
Kwani unaogopa kifo? Nani unakasirikia na nini ulikuwa unataka kifo?
Achana na mimi, achana na mimi tafadhali, achana na mimi.
Ni nini? Ah ah, hata mimi nataka kukumalizia.
Achana na mimi. Wacha nikufe, wacha nikufe, wacha nikufe nikuachie wale wenye unashinda kukiongea na wao, watakununulia zile zenye unatakanga kubwa.
Si wale unaona sasa nini?
Mimi maisha imenifika mwisho. Sitaki.
Si unataka kukufa, si ugoje tumalizane. Argument ya mwisho ni kuue pia wewe. Ni nini?
So unataka nikufe, si ndio?
Si unataka kukufa pia wewe?
Unataka nikufe?
Ni mimi nilikuleta hapa.
Eh?
Ah, si ulikuja kujisaidia?
Kwa hivyo unakuanga na roho mbaya hivyo, si ndio?
No, si ulikuja kujisaidia?
Si nimekwambia nataka mimi naenda.
Nakuuliza,
Ile pressure umekuwa nikipressurize nayo ndio sababu nimesema nikuje nijimalizie mara moja. Lakini nimeona wewe uko na roho mbaya sana. Roho yenye inakaa ni kama ya shetani. Unataka kuniua.
Wow, kwa hivyo hadi unajua roho ya shetani.
Eh? Mpaka unataka kuniua.
Sasa hiyo roho ya shetani ndio tunataka tu activate saizi tukumalizie.
Ndio nimejua penye ndio nimejua vile unatakanga wewe.
Nataka nibaki na tu vitu tu.
Ndio nimejua vile unatakanga.
Ni nini? Si ulikuwa unataka kujiua?
Wacha unaniumiza.
Na kuumiza na nini? Si ulikuwa unataka kukufa? Si wacha nikusaidie. Good.
Unaninyonga, unaninyonga.
Si unataka kukufa? Ah ah, sasa ukishindwa na maisha, si ulinileta kwako?
Hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi.
Si niachane na wewe?
Achana na mimi. Achana na mimi.
Fanya hivi. Ni haya, unakatana unataka si ulikuwa unataka kujiua?
Unaninyonga, unaninyonga.
Hiyo ndo tunafanya saa hizi ili nikusaidie kuendanga kwa mbinguni kwa Baba. Ni nini tunabishana? Si ugoje. Ni he he.
Wewe utaniua.
Na si ulikuwa unataka kujiua, kwani ulikuwa unataka kufanya what?
Hebu achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi kama sijakasirika. Hebu achana na mimi kama sijakasirika mara nyingine tena.
Na si ulikuja, si umeniacha kwa na si umeniacha kwa gari ukaniambia unakuja kujisaidia.
Achana na mimi kama sijakasirika mara nyingine tena. Eh? Wakati mwingine nilikupata wapi?
Wapi?
Eh?
Ehe.
Nilikupatia 10,000, si ndio? Ukaenda ukaspend na wanaume wengine huko nje. Mimi hata huku unanifanyia hesabu, si ndio? Saa hizi nimekuja hapa nataka nikuondokea mara moja tena bado unanifuata fuata.
Si ndio nataka kukusaidia kufanya venye unataka.
Eh? Unataka kuniua kabisa, unataka kuniua kabisa, si ndio? Nimalizie kabisa.
Ehe, ukufe uende.
Uache kama nimeenda kwa kaburi, si ndio?
Thank you very much. Ili niweze kwenda sherehe na hiyo gari yako, niweze kupiga kila kitu natakanga kwa hii dunia.
Eh? Good. Sasa fanya hivi, enda usherekee sasa na wanaume wenye kuwa nataka kusherekea vizuri.
Na si wache basi nikusaidie kuja.
Mimi mwenyewe mtakuja kunitoa hapa mkinipeleka kwa kaburi, enda. Mtakuja kunitoa hapa mkinipeleka kwa kaburi.
Haya.
Mara moja.
Sasa kitu yenye nataka ni moja.
Hmm?
Fanya hivi wewe jiue. Title deed iko wapi by the way?
Sijaiona mtu mwenye ako na roho mbaya kama wewe.
Title, no, title iko wapi?
Sijaiona mtu mwenye ako na roho mbaya kama wewe.
Title iko wapi? Title iko wapi? Juu yenye najua ni moja, hizo zingine ziko.
Sina. Nilipapatia hiyo bibi mwenye nilizaa naye watoto nje.
Ho ho. Kwa hivyo hadi uko na mwingine.
Eh. Eh, na si mmoja.
Hata mimi niliacha familia ushago.
Niko wanne. Hmm?
Haya, hiyo si shida yangu.
Niko wanne.
Hiyo si shida yangu.
Eh, so fanya hivi, wewe enda. Au hiyo mambo ingine watashughulikia, sawa?
Oh, watashughulikia.
Title deed vile ulikuwa unasema hivyo, hata kuna gorofa nimejenga. Ukienda Mwihoko kuna gorofa mbili. Sawa? Na kuna plot sita nimenunua. Eh? Hiyo yote hakuna mahali ningekuandika kwa sababu nilijua roho yako ni mbaya, ni chafu kama uchafu.
Na mimi niko na watoto sita ushago. Tuko pamoja hadi hapo.
Oh.
Watoto wangapi?
Oh.
6.
Eh? Hata sijinyongi tena. Toka, toka hapo, toka mbele yangu, kwenda kabisa.
Umesikia?
Sijinyongi tena, kwenda kabisa. Kuna kitu moja nimekuja kurealize. Hmm? Mademu wote wa Facebook, hakuna demu mwenye akwangi mrembo. Hmm? Wote wanakuanga beautiful and handsome. Eh? Yaani unapata demu bwana ameweka kwa profile yake bwana picha. Eh? Amerembeka kama nyanya bwana imewekwa kwa jua na imemwagiliwa maji bwana. Eh? Sasa shida inakujanga, hmm? Wakati mmesema mupatane. Hmm? Yaani unaenda wewe ulikuwa umeacha picha yake ikiwa ya Avril. Hmm? Lakini mkienda kupatana, hmm? Unapata sio yeye, unapata ni vishipreti bwana. Eh? Sio vile ulikuwa unafikiria bwana. Hapo ndio pale unasikianga mwanaume bwana ametandika kona. Hauwezi muona tena, anaenda ni kama hakuwa anakuja. Ii?
Hey, umekuaje babe?
Mimi nimekuwa poa. Even though nimekuwa tight kidogo.
Siku hizi kwanza umekuwa busy. Sijui shida ni gani.
Kushikana bana, unajua lazima tunatafuta bana. Ni vile life inatupeleka, si hata unaelewanga.
Sijakataa, lakini hata time yangu kidogo tu sina stahili. Like, okay, na appreciate juu hata leo umejisacrifice na tuko hapa.
Aha.
So, okay, nakushukuru for that. Lakini some other times man, we si unakaanga sana before tupate hata time yetu.
Unajua kuna kitu moja. By the way, ndio sababu nimetokezea leo. Unaona, nimesema leo lazima nitokezee kwa ajili yako, unaona?
Juu hata kama okay, nilikukubali si kumaanisha ama ushakuwa magavana, ma MP. Wewe ukishamaliza kampeni yako umewin watu, umepata kura, una haja na msee. Ama what happened?
Hapana, usinilinganishe na huko tafadhali babe.
Ah, bana mimi naona imagine ni hivyo juu. Ai bana.
Kuna kitu moja nataka ujue.
Okay.
Unaona? Kitu chenye mtu anapenda hata aende mbali namna gani, eh? Hicho ni chake, unaona?
Lakini hata kama
So mimi by the way, mimi nakuanga nakupenda na siwezi chukua hatua ya kuchukua mtu mwingine. By the way, nakupenda tu sana.
Ukweli.
That's why nimejisacrifice leo. Lazima nikuje tu nikutembelee. By the way, tukue pamoja na wewe, at least tukue na time, tukue na fun together. Na ndio sababu unaona nimesema nikupeleke out leo. Ama ni aje?
Nashukuru lakini nauliza manager mzima anakuwa tight hadi Saturday surely.
Eh. Okay, si unajua kazi.
Okay, mbona unakuwa fixed sana kama watu wenye wanafanya kazi ya kawaida whereas wewe ni mkubwa mahali?
By the way, kuna kitu nataka ujue kwanza. Ukiwa GM, kitu ya kwanza, si unajuanga tu kawaida. GM anakuanga kila wakati busy, kila wakati wao ndio wanakuanga wameangaliwa, unaona? So lazima
So, ai lakini man, guy, imagine hadi nikashangaa tangu nikukubali mambo ikakuwa tofauti, lakini nashukuru juu ya leo.
Eh.
Sasa unataka leo tuende wapi?
Nilikuwa nataka twende tutembee kiasi, twende tukaumeka kitu nje kiasi. By the way, tumekaa long sana bila kukupeleka out.
Wow. Sana sana sana.
Unaona?
Hata mimi hadi nashangaa what's wrong, ama ulisota?
Eh? Unajua hapana, wewe hapo pa kusota kwanza ondoa. Kuna kitu pia nataka ujue.
Eh, eh.
Unaona mimi? Unajua kwanza vile umekaa hivi, si umekuwa ukitembea kwa barabara peke yako all this time, unaona?
Imagine, imagine hadi ninajiona yatima wa mapenzi.
Mpaka hata wasee wakikuangalia hivi kwa barabara unaona ni kama uko peke yako, ni kama uko single, eh?
Imagine ninaona kama mimi ni yatima wa mapenzi. Ah, mimi si single.
Lakini wewe sio single, eh? Wewe ni double. Wewe ni double. Unasikiaga wanasemanga ati single room, confused room.
Mm. Eh.
Hapana, wewe ni double room. Leo wewe ni double ama ni aje?
Mimi by the way juu niko na wewe hapa.
Lazima watambue uko na mtu ama ni aje?
Man, si hata unishike vizuri bana.
Ndio hiyo, wacha nikuonyeshe. Eh?
Eh.
Wacha nikushike ndio ieleweke.
Si ndio juu sasa we, nimetembea peke yangu hadi nasahau kushika msee.
Eh? Kitu. Kwanza nilikuwa nataka kuambia kitu moja. Unaona mimi vile nilikuanga out job.
Au wale watagonga na babe.
Why are you running?
No, babe. Ama si wewe?
Oh my God.
Aje?
Nini unafanya kwa gate? Nani unasalimia? Nini unafanya kwa gate?
Kuna mtu nilikuwa nimengoja hapa kidogo.
Unaongojea, okay, GM mzima anaongoja nani hapa kwa gate na hizi nguo?
Ni jamaa huku ndani, rafiki yangu nilikuwa nimengoja hapa kidogo.
Ah, wacha afanye nini?
Anakuja, ni rafiki yangu.
Okay, ni rafiki yako alafu
Eh? Nimemngojea akuje, kuna mahali tunataka kukimbia kidogo.
general manager mzima ndo huyu. Ama kazi yako ni gani? Mbona ulinidanganya?
Si, mi si kudanganya, mimi nakuanga GM.
Mbona ulinidanganya?
Mi nakuanga GM.
GM wa nani?
Hmm?
Ama wa nini?
Sababu mimi
Ama hizo abbreviation mimi sikuelewa zinamaanisha nini?
nilikwambia mimi ni GM.
Eh. GM wa nini?
Yani gate man.
Oh, for God's sake. Ati wewe ni nani?
Mimi nakuanga gate man. Si nilikwambia mimi ni GM. Mimi nakuanga gate man hapa.
Shida yako ni gani? Unajua hiyo inatumianga kusema nini?
Eh.
Ati GM.
Maana ya GM ni nini, babe?
General Manager.
Hapana, ni gate man. Gate man. Mimi nakuanga gate man, nakuanga gate man.
Shida waliwe inakuanga gani?
Hmm?
Sio shida ya Waluya.
Shida ya Waluya inakuanga gani? Wakati ulipatana nao uliniambia wewe ni nini?
Na si nilikwambia, si hata ungefikiria tu mara moja, ungefikiria tu
Na ndo maana upatikanangi kunipeleka out, ndo maana oh.
Si nilikwambia mimi ni GM, ungefikiria tu mara moja GM ni kumaanisha nini?
GM wa nani?
Hmm? GM ni inakwanga gate man. Eh? Mimi nakwanga gate man, ndio sababu nikakwambia sikukuficha, mimi nilikwambia ukweli, mimi nakwanga gate man, GM. Hmm?
Wewe unanipandisha sukari.
Tafadhali babe.
Na sitaki kisirani.
Hmm?
Umesikia?
Hebu nikuulize.
Acha kuniuliza, si ulinidanganya at first.
Ngoja kwanza nikuulize.
Uliniambia hizo abbreviations zinamaanisha nini?
Hapana, sio ulikuwa unajua.
Nakuuliza hizo abbreviations uliniambia zinamaanisha nini?
Sio ulikuwa unajua.
The only term inatumiwanga GM inamaanishanga general manager.
Lakini ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Na nani alikwambia upee cheo kazi yako yenye haina cheo?
Sio ni cheo yangu, mimi nakwanga GM, mimi nakwanga gateman GM.
Nani alikwambia upromote kazi yako?
Ndio sababu nikakwambia, sikukuficha, nikakwambia mimi nakwanga GM gateman. Sio sitakangi kudanganya na sikukudanganya.
Ati utakangi kudanganya ni nini ulifanya?
Eh? Nilikwambia ukweli yenye iko. Hmm? So tafadhali fanya hivi.
Eh?
Si unaona wewe saa zile tulipatana na wewe nikiwa bado hatujapendana.
Nifanye nini? Nyamaza.
Eh?
Do this. Kuanzia saa hizi. Tukuanzia saa ngapi?
Hmm.
Na hiyo GM yako usiwahi nifuata. Umesikia? Kuanzia saa hii, saa hizi. Tuko pamoja?
Sasa
Acha kuniangalia na huruma.
tufanye hivi. Mimi mshahara yangu yenye nilikuwa nimelipwa miezi 6 yenye imeisha, mshahara yenye nimelipwa miezi 6 yenye imeisha. Wewe ndio nimekuwa nikipatia hiyo pesa. Alafu nafurahia na hiyo pesa. Sasa hiyo nataka nifanye namna gani?
Mshahara yako ya miezi 6 ulikuwa na
Eh? Na kila siku nimekuwa nikikutumia pesa, ukitoka ukienda, ukitoka ukienda shughuli zako unaenda unakutumia pesa. Eh?
kwani ilikuwa responsibility ya nani? Ilikuwa kazi ya nani?
Na si ulikuwa unanipenda wakati huo?
Ilikuwa kazi ya nani?
Eh? Na sasa hebu nikuulize, sikukudanganya, mimi nilikwambia mimi ni GM, gateman, na mimi nakwanga hapa hivi.
Why did you lie to me? Mbona ulinidanganya at first? Na mimi nimekwambia acha kutumia hizo initials vibaya. GM imaanishi gate man, GM inastahili kumaanisha general manager.
Inamaanisha nini?
Na shida ya Luya ndo hiyo. Sasa wewe kitu yenye ulifanya kubwa ni ulijipeleka bedroom ukiwa kitchen. Shida yako ni gani mwanaume by the way?
Na sasa silipitia tu njia moja.
Okay, na nini tunaongelelea hapa saa hizi?
Wewe fanya hivi, tufanye hivi Pep. Na sitaki, tafadhali usiniache. Usiniache. Hivyo tu ulinipenda, hivyo tu ulinipenda tafadhali, usiniache.
Nani asikuache?
Hmm?
Mimi.
Kama mshahara wangu nitakuwa tunakula tunawepa tafadhali.
He.
Hivyo vile nilikuwa nakutumia nitakuwa nakutumia tu, nitakutumia.
Mshahara yako kidogo, mshahara yako kidogo, tafuta kienyeji.
Hivyo tu.
Tafuta kienyeji akuja kula mshahara yako kidogo. Tuko pamoja?
Sasa ingine kwa nani alikuwa anakula? Sio ndio ulikuwa unakula?
Si ulikuwa unaiunganisha unaniletea ikiwa miezi 6 wewe.
Na hiyo ngani? Na ulikuwa unachukua ama ulikuwa unachukua? Sasa hii umekuja umeona sasa hii ukimenipata nikiwa hapa, utaki kujua hata ninafanya nini sasa hii. Hmm?
Wewe tufanya hivi, simple and clear.
Sasa tufanye hivi.
We are done with each other.
Tufanye hivi. Hapana, na mimi sikuachili. Pesa ya nyumba kura yangu yote lazima urudishe, usikuachili.
Hata uniachilie. Narudisha ya nini?
Pesa ya nyumba kura lazima urudishe yote.
Narudisha, wait, hata
Pesa miezi 6 yote nimekuwa nikikutumia pesa. Eh?
pesa gani? 200 ndo pesa?
Ati 200. Nimekuwa nikilipa pesa ngapi?
200 ndo pesa.
Nimelipa pesa ngapi? Miezi 6 yenye imeisha.
200 ndo pesa.
200 gani? Elfu
200 naweza nunua nini?
mwezi ya kwanza nikakutumia shilingi 250. Mwezi ya pili nikakutumia shilingi 400.
Kwa nini nilikuwa natoa nini hiyo 250 nayo?
Eh? Mwezi ya tatu nikakutumia shilingi mia ngapi? 600. Eh?
600 nilikuwa na withdraw na nini hizo pesa zenye unashinda hapo ukihesabu?
Mwezi ngoja kwanza.
Mwanaume mzima ni mtu wa kuhesabu 600 ulitumia mwanamke.
Sitaki. Nipatie shilingi zangu 1800. Yenye nimekupatia kwa miezi 6 yenye imeisha.
Only. Only. Shika uende ukauze hizi viatu.
Nipatie.
Uze hizi viatu, uende ukajilipe hizo pesa zako.
Hata hii kwanza umenunua na pesa yangu hii. Hii umenunua na pesa yangu hii.
Hii kiatu inatosha hiyo pesa yako, umesikia?
Umenunua hata hii nguo yenye umevaa umenunua na pesa yangu.
Chukua. Uende ukanunue, ukauze, uweze kupata pesa zako. Umesikia?
Hata hii umenunua na pesa yangu hii yote.
Hii, unajua inatoka pesa ngapi?
Umenunua. Toa.
Una hata adabu.
Toa.
Nisikuone tena kwa maisha yangu.
Toa. Kama nataka tuachane, hivi hata ununua pesa ngapi?
Nisikuone tena. Hata kuniongeleshea.
Hii pesa umenunua pesa ngapi?
Just go.
Na toa mpaka hii.
Just go.
Mpaka hii unatoa, mpaka hii ingine unatoa.
Mom,
Hmm? Imekuwa poa. Kwani umekuwa wapi?
si nilienda shule asubuhi.
Alafu ulikuwa wapi hiyo masaa yote?
Si tulikuwa na remedios hadi jioni.
Haya, nataka kutuma kwa duka na uharakishe, sawa?
Aki mama, hata sijakula the whole day huku nipea hadi do. Ni sawa tu.
Ukikuja utakula.
Ni sawa.
Uende kwa duka alafu ukirudi utakula, sawa?
Ni sawa mama.
Chakula iko kwa nyumba.
Ni sawa.
Nataka uende kwa duka wakupatie chumvi ndogo, wakupatie nini?
Chumvi ndogo.
Na kiberiti.
Na kiberiti.
Yeah, na ukimbie usikawie, sawa?
Ni sawa sitakaa mam.
Eh.
Alafu kwani aki niko ninahisi njaa kabisa mam. Si unipe hata ya kununua ngumu mam, please.
Na wewe unapenda kunisumbua wewe.
Aki hapana ma.
Jana nilikupatia pocket money. Mpaka pia leo bado nataka pesa.
Mam, shilingi 10 ni pocket money.
Sawa, shika ingine ndio hii hapa hivi. Na usikae.
Santi, ndo maana nakupenda mam.
Usikae, sawa?
Sawa, santi.
Ukikaa nitakuja nyuma yako, sawa?
Mam, narudi. Narudi saa hizi.
Harakisha. Harakisha.
Na kiboko sawa, narudi.
Wachana na kiboko ilikuwa ya kutengeneza shamba.
Ni sawa.
Uko aje?
Niko fiti. Eh.
Long time no see, unaenda?
Na nimetumwa kwa shop na madhe. So nataka kuharakisha alafu nirudi. Ameniambia nisikae. Unajua ni relate kutoka shule. Eh.
Okay, but tunaweza bonga kidogo although tumehatana sana.
We, mamangu ni mkali, akisitakia nipate. Juu hata nimemwacha hapa kwa shamba.
Naweza mbongesha tu bana.
Mamangu.
Wala naweza mbongesha sikuchochi.
We.
Nambongesha sikuchochi.
Mi siwezi taka hiyo drama.
Uwe chill.
Nimekwambia madhe man ni mkali, mi siwezi taka drama.
Oh.
Mi bado ni myoung. Alafu okay, sitaki just
Sasa unajua mama shakuwa mkubwa. Ananga hiyo?
Nikutuma wapi wewe?
Kai, na huyu mam
Nikutuma wapi?
Oh my God.
Huyu ni nani?
nimetuma kwa shop.
Huyu ni nani?
Ameniambia nisimame.
Usimame ukifanya. Nimekutuma wapi wewe?
Ndo nilikuwa naenda mam kwa shop.
Nimekutuma kwa shop. Hujafika kwa shop kutoka wakati nilikutuma.
Ndo nilikuwa naenda, huyu akanisimamisha, huyu akanisimamisha mam.
Umeanza kukimbizana na wanaume, si ndio? Umeanza kukimbizana na wanaume, si ndio? Na huyu ni nani?
Hapana mam, si nimekwambia.
Wewe ni nani wewe?
This man. Oh my God.
Fua kesho. Eh, uradi walai. Ako naendea ajabu. Pale kwa muoa.
Continue.
Salama bana.
Leo shamba ni yenyewe.
Shamba iko.
Changamka masaa, changamka masaa.
Sawa kimoja bro. Sawa.
Eh, mambo. Poa sana, umekuwaje? Ehe.
Unaendelea?
Naendelea fiti.
Nimekuaje naona niko freshi.
Bana, imagine nimekutafuta. Tenje ilienda wapi?
Katenze kangu kalianguka usikii.
Eh, nimekusaka nikauliza Rasu ulienda wapi, aniambii, nikaona acha nikamwie area, siwezi kukosa.
Walai umekuwa na rasi?
Si ndio nilikuwa nimemuuliza uko wapi?
Si basi nilikuwa nadai aje.
Eh,
Nimechukua kajaba nilikuwa nakukania. Twende hivyo tushikishe basi. Unaonaje?
fiti basi.
Ndio.
Eh. Eh, man, ai nilikuwa nimekumiss.
Walai.
Bana.
Tukule hizo hapa.
Bana niko maumau.
Huyo kijana anajifanya mjanja sana. Miezi 2 bado hajalipa.
This man.
Naona kama anaongeza hii mlango kufuli ingine. Hii mchezo hatutaendelea hivyo. Anakaacha kwa nyumba yangu na hawezi lipa. Lazima niongeze kufuli kwa hii.
No, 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 no.
Utaniona, wacha wacha. Hata kwanza siendi mbali, namngojea, namngojea. Namngojea, lazima anipate hapa.
Alafu Karo. Saa leo rada yenyewe.
Ndo nakwambia man, niko njaa.
Tajua vile tutadili na yeye. Kuna mchezo sana huyu.
Oh my God.
Hey, naja kijana.
Poa poa.
Umekuwa wapi?
Nimetoka hivi.
Mimi nimetoka kwa mlango bana, napata huko kwa nyumba. Kwani kumeenda namna gani?
Ah, sasa ndio sijakuwa nilikuwa nimeenda mahali na kama.
Na sasa pesa za nyumba ulisema hutanilipa?
Ai walai.
Hmm?
Tu nitakutafutia.
Umekaa mwezi ya kwanza haujalipa, mwezi ya pili haujalipa. Mimi nimevumilia tu. Na saa hizi umeshanunua vitu zako, naona vitu zako ndio hizi. Ndio hii mnaitanga sijui ni. Wewe ni mbuzi unakula hizi vitu?
Ah, changa urazi juu miezi 2 tu peke yake. Hata mtu upe wanga miezi 3.
Yaani Mike hujalipa nyumba?
Si miezi 3.
Ah, hizo ni Yesu! Peke yake mama walai.
Yaani hujalipa nyumba na venye
Mwambie
Hebu mwambie. Wewe anakupeleka wapi?
unaniambia tukuje tushikishe.
Anakupeleka kwa nyumba gani na hajalipa nyumba?
chini bro.
Anakupeleka kwa nyumba gani?
Bro, hii ni masaa tatu.
Wacha nikwambie, hiyo nyumba hauingii tena. Sasa hii umebeba vitu gani umebeba hapa? Angalia umebeba majani. Wewe ni mbuzi unakula kama mbuzi hapa. Na umebeba mpaka soda, lakini pesa ya nyumba huwezi ukalipa.
Ah bro, nifungie kesho, acha niingize huyu mama walai.
Eh? Si mambo na kesho. Wewe utaenda kutafuta mahali penye utaenda kulala. Kwa hii nyumba haulali. Haulali kwa hii nyumba. Eh?
Ah bro,
Na si
Pesa ya miezi
hizi
mnalipanga tu 500 surely.
wakati huu mwingine nilikuachia ukalala mpaka ya deposit.
unacheza na
Ukakalia deposit. Ukakalia. Sasa nimevumilia miezi 2 haujalipa. Hiyo nyumba haulali tena. Na nimeifunga na nimetoka nimeenda.
ah bro.
Na nikipata umejaribu kuivuja, utaniambia, utajua wewe ni nani.
Sasa
Pia huyu mtu hajalipa nyumba, hapo atakupeleka mahali penye
No, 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 no.
yaani hujalipa 500 peke yake.
Achana na huyu. Achana na huyu ataenda. Twende hivyo tubomoe.
Beba, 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 beba. Saudi Arabia, Qatar, America. Wa haraka Saudi Arabia, Qatar, America. Hey bro, unaenda wapi? Unaenda Dubai. Dubai ni so 3. Ingia, ingia, ingia twende.
Saudia, Saudia, Saudia hapa.
Saudia, Saudia ni so 2 bro.
Pili.
Eh, so 2. Kali hapo mbele ufike haraka bro. Eh, mwingine mwingine. Saudia, Saudi Arabia hapa America twende. Unaenda Qatar. Mko peke yako? Kama uko peke yako ni so 3. Kalia gari twende. Kuna mwingine mzee unaenda? Amerika. Unaenda ukiwa hivi bro. Amerika ni so 5 bro. Lakini nitakulipia so 4. Ingia, ingia twende. Oh, mzee unaenda? Saudi Arabia, Qatar, beba wengi wa haraka twende.
Hii gari inafaa hii.
Ah, ingia, unaenda wapi mzee? Unaenda Saudi? Aina mzee bana, uende unyoe, unaenda unyoe ndevu bana. Ingia twende, ingia twende. Wa haraka twende dere. Nimebakisha watu wawili, unaenda wapi bro? South Africa. South Africa ngoja ingine ambayo inakuja hapo bro. Ah, haiko kwa sasa. Ngoja ngoja. Mama unaenda wapi? Qatar, ingia so 3, ingia, ingia, ingia haraka twende. Dokta. Nini unashinda ukijiongelesha ukipiga piga mikono bana?
Hii simu bana imenisumbua bana.
Simu imefanya nini?
Niko na mgonjwa pale nakwambia
Hebu nione. Yaani unatumia simu aina hii?
mgonjwa wangu atakufa juu ya simu.
Wacha nikwambie. Kuna duka ambayo inaitwa TV Communication.
Duka.
Duka ambayo inauza, inashughulika na mambo na simu.
Wanauza nini? Inauza simu.
Iko na simu ambazo ni nzuri kabisa.
Duka inauza simu original.
Simu hata ukipiga simu inaingia direct kwa mtu mwenye unapigia.
Duka.
Haingii kwa jirani.
Eh.
Twende nikuonyeshe. Wachana na hizi vitu bana.
Ni hapa, ni hapa. Angalia.
Daktari.
Hey.
Sasa hapa ndio Tiffy Communication.
Tiffy Communication.
Unasikia? Nilikwambia panaitwaje?
Tiffy Communication.
Tiffy Communication.
Na nimeona hapa ni opposite wa Lokana.
Hili inaitwa Walokana Petrol Station.
Kwa hivyo Wangige opposite wa Lokana.
Walokana Petrol Station.
Unaona Tiffy.
Tiffy Communication ambapo panauzwa kila aina ya simu.
Ah. Simu.
Kumbuka ukiwa hapa unapata kila aina ya simu ambayo unataka.
Maya, ya simu imenisumbua mimi.
Hizi zote ni simu.
Ah.
Alafu ukiuziwa simu, hiyo simu iko na warrant ya mwaka mzima.
Ehe. Hey, mwaka mzima warranty.
Mwaka mzima. Warrant ya mwaka mzima.
Hata ikiharibika naweza regesha.
Ikiharibika unarudisha hapa kama hautaifungua.
Haya. Eh.
Kitu kingine nataka ujue, ukiuziwa hii simu, simu unapewa mpaka charger free of charge.
Ehe. Ehe. Kule niliuziwa mimi nakwambia nilinunua chaja.
Walikudanganya. Sikiliza nikwambie.
Unapeangwa free.
Ndani ya hiyo box ya hiyo simu kuna mpaka earphones kwa sababu ya kusikiliza wimbo.
Eh, eh. Bado ni free.
Najua unapenda kusikiliza wimbo sana bwana.
Sana. Eh, eh.
Nakwambia hapa ndio mambo mazuri yalipo sasa.
Hapa.
Ukikuja hapa, ukipewa simu, wanakuwekea mpaka screen protector ambayo ni ya kufanya kio yako hata ikianguka chini haitavunjika.
Eh. Eh. We, niulize. Hii screen protector nawekewa free.
Uliza. Au charge chochote, ni free of charge.
Free.
Alafu kuna mpaka back cover unawekewa kwa simu yako pale nyuma, ndiposa hata ikianguka haitavunjika ama haitaharibika.
Hey. Eh. Eh. Back cover.
Nakwambia ndio hiyo sasa.
Ni wenye nilinunua pesa.
Mbona waliweza kukwenda ukaenda mahali pale bwana? Hapa ndipo kuna mambo yote. Tiffy Communication.
Mahali Tiffy ndio mahali.
Panaitwa Tiffy, kumbuka usisahau.
Sitasahau.
Tiffy Communication. Na ukifika hapa usiulize mtu mwingine, uliza Sam.
Sitasahau. Eh. Eh.
Sam hata kuchanganya, atakuuzia zile vitu ambazo ni nzuri kabisa.
Asante sana ndugu yangu.
Vitu ambazo ni nzuri kabisa.
Asante sana, asante.
Umesikia?
Eh, eh.
Na kuna mpaka ukitaka mpaka Bluetooth ambayo inaitwa wireless earphone.
Eh.
Hiyo ni ya kusikiliza wimbo ambayo haina kamba, haina kamba, haina kamba.
Hakuna haja ya kuweka mawaya inani. Eh.
Unafurahia mwenyewe. Hata ukitembea kwa barabara ukiongea na watu wanafikiria wewe ni wazimu. Kumbe unajua chenye unafanya bwana.
Mahali ni hapa. Ni hapa.
Mahali ni hapa sasa. Sasa mimi nataka kukwambia, hapa mwenyewe unajichagulia simu ambayo unataka.
Eh. Eh. Eh.
Maana simu ziko, kuna yenye iko na memory ambayo ni ya 16 GB, kuna yenye iko na memory ya 32 GB, na kuna ingine iko na memory ya 64, na kuna 128.
Eh. Eh. Kwamia hapo. Nataka hiyo ya 64. Eh.
Hiyo unaweka nyimbo zako, unaweka video zako, unaweka kila kitu ambayo unataka.
Ah.
Sasa fanya hivi.
Hapa ndio penyewe. Eh.
Simu ziko hapa, chaguo ni lako.
Wagonjwa wangu hawatakufa tena juu ya mimi simu imenisumbua.
Mwenyewe jichagulie simu ambayo unataka, alafu ulete wengine wengi.
Nitaleta.
Kumbuka duka hii liko opposite Walokana Petrol Station, katika sehemu ambayo inaitwa Wangige.
Walokana Petrol Station opposite. Naona panaitwa Tiffy Communication.
Tiffy Communication.
Ndio duka ya simu kabisa.
Hamna lingine. Iko na kila aina ya simu na kila aina ya accessories ya nini ya simu.
Eh.
Wewe unapata.
Ni hapa
Simu ziko hapa.
kabisa.
Chaguo ni kwako wewe mwenyewe na utafurahia.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Karibu sana, karibu sana.
Thank you, thank you.
Asante.
Card.
Good. Okay, Bwana Sam, ningependa ushughulikie customer yangu. Chukua simu ambayo unaona ni nzuri kabisa, simu ambayo itamsaidia. Mpatie mwenyewe afurahie.
Mimi nataka simu mzuri za bwana Sam.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yenye haitafanya wagonjwa wangu wakufe tena bwana. Simu mzuri. Eh. We, amenitolea Smart 6.
Smart 6.
5000 milliampere battery.
Ndio hiyo.
6.6 inch. Hey! Ina kamera 8.
Hii unaongea mpaka na mamako mpaka unamaliza kuongea.
Woo! Nifungie hii, nifungie hii. Hata sinaweza lipa na hii M-Pesa. Hata niweke. Hata niweke.
Kumbuka kila kitu iko hapa.
Ah, hata niweke.
Mpaka na simu unalipa.
Hata niweke. 04.
Oh, kuna mpaka receipt unapewa.
Naona M-Pesa imeleta Tiffy Communication.
Ndio hiyo sasa.
Ah, ni yenyewe.
Exactly.
Hiyo ni yenyewe. Hiyo ni yenyewe. Niandikie risiti niende, niko na mgonjwa mahali. Bwana Sam, nimeshukuru sana. Wewe na ndugu yangu, asante sana.
Na wewe uende waambie watu wengine kuhusu Tiffy Communication.
Nitakutafuta nikununulie cheki. Tiffy Communication ndio duka.
Tiffy Communication. Ndio hiyo sasa.
Kwaheri.
Tiffy Communication, the best shop for the best phone. Beba, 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 beba. Saudi Arabia, Qatar, America. Kwa haraka Saudi Arabia, Qatar, America. Hey bro, unaenda wapi? Unaenda Dubai. Dubai ni so tatu. Ingia, ingia, ingia twende.
Saudia, Saudia, Saudia hapa.
Saudia, Saudia ni so mbili bro.
Mbili.
So mbili. Kali yako mbele ufike haraka bro. Mwingine, mwingine.
Saudia, Saudi Arabia, hapa Amerika twende. Unaenda Qatar. Uko peke yako? Kama uko peke yako ni so tatu. Kalia gari twende. Kuna mwingine mzee unaenda? Amerika. Unaenda ukiwa hivi bro. Amerika ni so tano bro. Lakini nitakuchukua saa nyingine. Ingia ingia twende. Oh, mzee unaenda? Saudi Arabia, Qatar, beba wengi wa haraka twende. Ah, ingia unaenda wapi mzee? Unaenda Saudi? Aina mzee bana, uende unyoe ndevu bana. Ingia twende, ingia twende. Wa haraka twende dere. Nimebakisha watu wawili, unaenda wapi bro? South Africa. South Africa, ngoja ingine ambayo inakuja hapo bro. Ah, iko kwa sasa. Ngoja ngoja. Mama unaenda wapi? Qatar, ingia so tatu, ingia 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 haraka twende. Haraka haraka haraka. Ah, gari imebakisha mtu mmoja sasa. Saudi Arabia, Qatar, aha, Amerika wa haraka twende, beba beba beba. Saudi Arabia, Qatar, Amerika. Aha. Mzee unaenda? Ah, kuja twende, kuja twende, kuja twende bana. Saudi Arabia, Qatar, Amerika wa haraka beba. Naona ni kama watu leo wamekuwa wachache kidogo bana. Twende tukichukua dere, twende tukichukua mwingine pale mbele bana. Twende tukichukua mwingine pale mbele.
Hey, nakwambia mara hii kumekauka. I can see last month tulikuwa na wagonjwa wengi sana. Lakini huu mwezi kumekauka sana. Sasa hata nitalipa aje rent? Hii rent sijui italipikaje huu mwezi. Mungu si uniletee tu mgonjwa moja.
Yesu!
Moja tu, hata si wawili. Mmoja tu. Come in. Ingia. Yes, ingia, ingia. Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana kijana. Yes, you can have a seat. Have a seat there.
Thank you, thank you.
Wewe unaweza kaa hapo.
Asante sana.
Yes.
Yes.
Yes, kijana, karibu sana. Nikusaidie aje?
Doctor, mimi niko na shida. Naumia sana. Nasikia kichwa inaniuma kabisa, kichwa inanisumbua. Hata jana usiku sijalala. Unaona pale nimeshika na mkono hii. Nasikia inagonga tu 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 tu, ni kama mtu anagonga na nyundo. Sijui ni kama kuna mtu ndani. Inagonga.
Oh, kijana, hebu acha tupime tuone shida inaweza kuwa wapi. Karibia, karibia hapa, karibia hapa kijana.
Jesus is Lord.
Aya, ya, ya, ya. Aya, kijana. Wewe ni kuenda unaenda.
Daktari, unasemaje?
Hey. Karibia hapa, karibia hapa.
Naenda wapi daktari?
Karibia hapa.
Naenda wapi?
Karibia hapa nikwambie kijana. Karibia, karibia, karibia. Kitu ya kwanza, wacha nikupongeze sana kwa sababu ya kufika mapema.
Daktari.
Maana wewe ungekaa tu dakika moja, dakika moja, wewe ungekuwa umeenda.
Niende wapi daktari?
Ungekuwa umeenda kwa baba.
Ati kwa baba?
Ungeenda kwa baba kabisa.
Kukufa. Mimi nikufe daktari?
Lakini umefanya vizuri, umekuja mapema.
Kwa hivyo sikufi.
So kenye kinaendelea hapa kijana, unaona kwa kichwa. Kwa kichwa kuna kuanga na kitu inaitwa medulla oblongata. Sasa unaona medulla oblongata inakuanga na kitu kingine inaitwa hypothalamus.
Changanya, kuna mahali inanichanganya kidogo. Inaitwa medulla Medulla oblongata.
Medulla oblongata.
Iko ndani ya kichwa yangu.
Oblongata iko ndani. Sasa huwa zimekaribiana hivi. Unaona hivi? Medulla oblongata na hii kitu inaitwa hypothalamus zimekaribiana hivi.
Hiyo vitu yote iko kwa kichwa yangu.
Sasa yako zimeshikana kijana.
Daktari, ziko kichwa yangu yote.
Zimeshikana.
Mimi.
Sasa wewe ni kuenda unaenda. Lakini kwa sababu umefika mapema.
Daktari, tafadhali.
Kwa sababu umefika mapema, wacha nikupee dawa.
Kwa hivyo kuna kitu tafanya nisiende tafadhali.
Iko dawa na utaenda. Iko dawa.
Tafadhali, ikiwezekana.
Hiyo dawa ni 10,000. Ukiwa na 10,000 tunakupea hiyo dawa na unapona.
Tafadhali daktari, fanya vile utaweza. Mimi kwa nyumba nilikuwa hata ndio nilikuwa nimefanya bajeti yangu ya nyumba. Siwezi taka niache bajeti yangu ya nyumba. Unga nilikuwa nimenunua gunia mzima.
Okay.
Siwezi taka niache chakula yangu kwa nyumba tafadhali. Fanya tu vile utaweza.
Okay.
Kichwa inagonga tafadhali.
Uko na 10,000? Iko kwa mfuko 10,000?
10,000 daktari.
10,000 hapa hakuna kubageni, hapa ni hospitali.
Daktari, hiyo pesa yote.
Kuliko uende na 10,000, utachagua pesa ama utachagua kwenda?
Kweli, sawa. Daktari, niko nayo, sawa, sawa.
Uko nayo eh?
Sawa.
Haya, sawa, acha nikuchukulie dawa.
Daktari, itapoesha mara hiyo hiyo.
Kabisa, kabisa.
Eh, fanya haraka nisiende daktari.
So, wacha kijana nikuchukulie dawa.
Eh.
Dawa ziko hapa. Dawa mingi, dawa iko hapa.
Okay.
Dawa iko hapa. So hii kijana, hii dawa unameza 2 times 3.
2 times 3.
2 mara 3.
Hiyo ni 6.
Hapana.
Eh.
Namaanisha unameza 2 asubuhi, 2 lunch na 2 jioni.
Oh, 2 asubuhi, 2 lunch na 2 jioni.
Na umeza ukiwa umekula kijana, usimeze na njaa.
Mimi nakulaga daktari.
Eh, ukule vizuri ndio umeze hii dawa. Ni sawa?
Sawa sawa.
Utapona.
Na daktari, na what if nikimeza tu yote mara moja?
Eh, Utaenda kwa baba kijana.
Hapana, sitaki kwenda.
Utaki kwenda kwa baba, meza venye nimekwambia.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nisema ni 10,000 eh?
Eh, ni 10,000 kijana, 10,000. Nayo hii dawa itakusaidia kabisa.
Na wewe daktari bwana, unanikamua tu pesa, unajua sikuwa na pesa yote.
Hapana, ugonjwa hujuangi pesa. Hiyo kichwa itaacha kabisa kuuma. Hiyo kichwa itaacha kabisa, utapona.
6, 7, 8, 9, 10. Yote daktari umebeba yote bwana.
10,000. Leta kijana.
Beba yote.
Shika hii dawa, iende ikusaidie.
So nitapona.
Kabisa, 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 kabisa.
Asante, asante daktari.
Sawa sawa, kwa heri.
Asante sana.
Sawa. Hivyo ndio watu wanalipa rent Nairobi. Hey, nakwambia Mungu uletange tu. Hata nipate wengine wawili. Nakwambia rent nitalipa kabisa hii Nairobi.
This is DMK the comedian alongside Leo tuko hapa, we want to perform a prank about
Caro. Infertility.
Infertility, eh?
Yeah.
Eh? So nataka tujue ni wanaume wangapi huku nje ambao wako faithful na wale ambao sio Faithful, si ndio?
Faithful. Yeah.
So our viewers, kaeni hapo hivyo rada ndio muweze kujionea vile huku nje mambo inaendelea, au sio?
Ndio. Ili sasa tuone ni wangapi wanaweza kubali kula chakula ya nje ama ni okay, and again kusaidia mwingine kazi, si Yeah, simply because ni kazi tunataka kusaidia huyu mwenye hajiwezi, tuone ni wangapi wanaweza kubali kusaidiana.
Ndio hiyo sasa. Kusaidiana.
So we are here to check out faithfulness na wangapi wanaweza taka kusaidia
wengine. So stay tuned.
Yeah, watch. Utafurahia.
Aje? Chonjo ni kajob job eh.
Eh,
Mnakwanga saidi. Mnabebeanga hapa.
Tunakuanga hapa.
Okay, sisi ni wageni hapa kidogo. Eh, kama tuongee tu kidogo.
Eh?
Naweza ongea kidogo.
Ni sawa, haina shida.
Okay. Sisi ni wageni hapa kidogo na tumetoka far kidogo. Kuna kitu ambayo imefanya tumesimama hapa kidogo kwa muda. Eh, ni kwa sababu ya kashida ambayo tuko nayo ambayo tulikuwa naona labda unaweza tusaidia kwa upande mwingine pia. Eh. Hii ni wife yangu anaitwa Caro, mimi naitwa DMK. Na tumeona tuko na around 4 years. Na huu mwaka ni mwaka wa elekea mwaka wa nne. Hatujafanikiwa kupata nini? Hatujafanikiwa kupata mtoto. So ni ngumu kuelezea.
Hapana, unajua sisi wote ni wanaume.
Naelewa.
Eh.
So tulikuwa tumejaribu kujileta pamoja kwa tulikuwa tumeenda mpaka kwa daktari akatuambia kwamba kuna mmoja wetu ambaye hana uwezo wa kupeana mimba ambaye ni mimi. Ikifika ni kupeana, si unajua ni pande gani.
Eh, naelewa.
Eh. So mimi ndio niko na hiyo shida. So tulikuwa tumekaa chini na yeye akajaribu juu kumekuwa mpaka na argument. Juu sasa naona ni kama sasa mimi ndio niko mbaya kitu kama hiyo. Maparo pia unaona kuna kwanga hiyo shida pia wamekaa hawajaona nini? Hawajaona matunda. So Ikafika mahali tukasema hapana, we can look for another option, tuone kama tunaweza tuseme saidiana kwa njia nyingine pia.
Mm. Mm.
Ndio tumekuja tukasema hapa kwa muda kidogo, tunashindwa tutatoa gani, tutafanya namna gani.
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nataka at least yeye mwenyewe ndiye angekuelezea
Eh.
kwa ufupi please.
Eh.
So, okay. Penye amekwambia naitwa Caro, ndo tunauliza uko na bibi?
Eh. Eh, niko na
Uko na mtoi?
eh.
So, okay, unajua hiyo ni vizuri tusiwe.
Eh.
Okay, tunapea mtu mwenye tu anako na the same shida yenye tuko nayo.
Eh. Eh.
Unajua it is one of the requirement kama uko na bibi na mtoto.
Eh.
So, hiyo iko sawa. Sasa venye tuliweza kuona bwanangu ana mtu hizi nipea eh, so sasa ndo tunauliza kama unaweza kubali kunipea mimba, as in kunifanya niwe mjamzito.
Managed. Mm. Mm.
So ndo tunauliza kama unaweza taka tutaenda tupimwe. Okay, na kutakuwa na vile tutakubaliana after wewe, either way umetuambia how do you see about it, utatusaidia ama utatusaidia, alafu tena itakuwa siri kati ya sisi juu hutujui na hatukujui na hatujui familia yako, so kuna venye tunaweza ruin maisha yako juu ati ulitusaidia ama kutukuexpose, hapana.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Yeah. So sasa ndo tunauliza wewe unaonaje, utatusaidia?
Sasa hiyo ni trick sana.
Mm. Kwa nini tena?
Juu mimi kitu ya kwanza mimi ni mtu mzima.
Mm.
Hata nyinyi mko watu wazima.
Mm.
Naelewa.
Lakini kitu yenye mimi sitakangi,
Mm.
kila hata nikiwa na nini na relationship nje,
Relationship zingine.
Mm.
kitu yenye siwezi kubali kupea mtu ball nje.
Mm.
Kwa sababu gani? Huyo sitakuoa, ni kweli.
Mm.
Kama sitakuoa, nitakudanganya, nitakuchezea na maisha yako.
Mm. But unajua sasa
Alafu unaona nikikupea ball, tuseme bwana girlfriend wa nje, huyo mtoto wangu sijui atakuwa anakula nini na niko uhai.
si sasa niko na bwana.
Kuna ile kitu ambayo tulikuwa tunasema, unajua si ati unampea ball ikuwe ni wewe ndio kuna sisi tumeoana tuko wawili, unaona?
Okay, hujaget nini yetu. We are married
So ni kitu ambayo nilikuwa nataka, ni kama vile unaweza sema ya kwamba umenizalishia, unaona?
Eh.
Kitu kama hiyo.
Yaani ni kama kupea ile mti haizai
and from there none of your business.
Bas, kitu kama hiyo.
Eh, thank you.
uizalishie.
Eh.
Unaizalishia nini sasa? Unasema sasa iko hivyo, wacha ikue hivyo.
Oh,
Sasa after that wewe hakuna kitu, wewe hauko hapo.
Ah,
Wewe kazi yako ilikuwa tu ni hiyo, mbegu imepatikana, ni at least hiyo nini imekuwa ni hivyo.
peke yake, peke yake.
ah.
Ni kitu tumeikalia chini kwa upande wetu. Sijui utaichukulia namna gani kwa upande wako.
Sasa
Mm.
nafanya aje sasa? Hata mimi niko hapo confused.
Sasa uamuzi ni wako.
Wewe ndio utatuambia vile mwenyewe unaona kama inawezekana ama itakuwa aje, vile unaona utatuambia.
Unaweza tusaidia aje?
Si mnipee tu muda leo tu nifikirie.
Yeah.
Mm.
But unaweza tusaidia.
Yeah, naweza wasaidia tu. Lakini after kufikiria tu.
So saizi huwezi sema eh ama hapana.
Siwezi sema hii ama hapana. Lakini nikifikiria for by saa 9 hivi nitakuwa nimewapigia simu.
Mm.
Unajua pia inakuanga vizuri kidogo pia, at least unapatia mtu hope.
Mm.
Mtu anakaa akijua kwamba ndio itawezekana, ndio hata tukitoka nijue kama itawezekana tunaweza chukua namba, kama haitawezekana pia tujue.
Eh, unamwambia ni yes ama ni no. Ni sawa bado.
Ndio nasema better nikupea hiyo idea nikifikiria tu nikiwa tu hapo.
Mm.
Mm.
Hata sasa hivi unaweza tu sema tu hapana ama useme tu ndio.
Ama eh.
At least tukitoka nikienda, wewe unajua it's your right pia.
Okay, usisikie ukiwa offended. Kukataa tutasikia vibaya.
So mwenyewe utatuambia.
Ukisema it's okay bado. Okay, as in sisi hatuna okay, venye utatuambia any whatever tuko fine. Any response from you. Mm.
Kama mtu unipea muda hapana. Kwa nao hapana.
Reason yako ya okay, wewe unataka tukupee time you reason about it.
Eh.
Okay, sawa basi tunaweza kupea hiyo chance. Fikirie kwanza uone how you can do about it, si ndio?
Eh.
Hata tu tuko nini namba.
Unajua vile huwezi force mtu kwa kitu, ni mtu inakuanga
Yeah, that's true.
Eh, si ndio?
decision
That's true.
Hata wewe tuseme for example wakati mlijuana na huyu
ya mtu yeye mwenyewe.
Mm.
akwambie una anakupenda, huwezi mwambie yeye nakutaka.
Mm. Ni ukweli, ni ukweli, that's true.
Unaona?
Mm.
Sasa lazima umwambie nipee muda nifikirie.
And ni sawa basi, haina shida.
Eh.
Okay, lakini bro nimekuja nimeona kuna kitu moja, unapenda familia yako sana, si ndio?
Better nikose kukula na nijue hawa watu wamekula. Huyo mtoto wangu na bibi yangu wamekula.
Juu hakuna maisha ukiamuka, hakuna mtu mwingine unakuja kutafutia food.
Ndio ukisikia ukisema hiyo mambo ya kufikiria hata hujui ile option ya mwisho itakuwa namna gani.
Eh? Eh, lazima.
Okay, vile nimekuambia mimi naitwa DMK, yeye anaitwa Karo. Na kuna kitu moja mimi nilikuwa naangalia uaminifu wa mtu kwanza, naangalianga uaminifu wa mtu. Nimeona pia wewe unapenda jamii yako, furahia sana. Na kuna kitu moja ambayo haukuwa unajua, hii inaitwa prank ambayo tuko nayo.
As in, sio kweli.
Sio kweli. So pale ukiangalia pale kwa ile gari kuna kamera, pia unaweza tu kuja uisalimie.
Eh,
Nimeshukuru sana kwa uaminifu wako, pia kwa kupenda wife yako at least, unaona?
Eh, kwa kuwa so faithful as in, tumeshukuru.
eh.
So ukiwa hapa unaweza tu tembea hivi tu kidogo, at least usalimie pale kwa kamera kidogo. Hivyo tu na hakuna kitu kingine.
We.
Iko pale kwa gari.
Ai,
Ilikuwa tu prank.
tena
Ya hivyo tu ilikuwa tu prank. Hivyo tu peke yake, hakuna kitu kingine.
Ai, hivyo kweli ni prank.
plani ya nini sasa? Unajua tena kwenda kwa kamera.
Hakuna ni ati iko hapo, hakuna kitu mbaya. Si at least wewe umesha prove ya kwamba wewe mwenyewe uko faithful, unaona?
We huwezi, si umesema tu.
Yeah, so pale tu kwa kamera hivyo tu hakuna.
Hey, lakini sasa hivi
Hata uendi, si lazima hivyo tu ukiwa tu hapa tayari umesha ni tayari pale.
Hadi umevaa kofia.
lakini nyinyi mnakaa wale watu wa nini?
Kwa nini?
Washua show.
Okay, ndio sababu tunakwambia pale kwa kamera. Wewe tu pale kwa kamera. Inakuona tu ukiwa tu yeah.
Kwa hivyo.
Eh, peke yake.
Inakuona tu ukiwa hapo. Good.
Ah.
Asante.
Eh.
Yeah, okay. That's why iko hapa.
Mhm.